Mambo vipi mwana michezo? Mara baada ya taarifa nyingi katika mitandao ya kijamii ikihusisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi na Azam FC kusogezwa kwa mchezo wao ambao ulikuwa ufanyike tarehe 28 ya mwezi Novemba 2023. Mechi hiyo ambayo ilisogezwa na bodi ya ligi toka tarehe 14 ya mwezi Oktoba hadi Januari mwakani 2024 imezua taharuki katika mitandao ya kijamii kwa baadhi ya wachambuzi wa soka la Tanzania, lakini pia mashabiki. Maswali yamekuwa mengi, imekuwa vipi mechi hiyo imesogezwa mbele, huku tayari watu wakitarajia kuona mechi kali dhidi ya Simba na Azam FC baada ya kupoteza dabi ya Kariakoo Wekundu wa Msimbazi na Young Africa kwa magoli 5-1. Wengi walitaka kuona nini Simba atafanya dhidi ya Azam FC baada ya Azam kufungwa na Young Africa kwa magoli 3-2. Wakasema Azam ni vibonde, wao walifungwa 3 na wao wamechukua 5. Ingekuwa vipi? Mzee wa Kaliua Oscar Oscar anasema nasikia ratiba ya mechi ya mtu na dada yake imesogezwa mbele. Imekuwa vipi? Mzee wa Kaliua anasema mechi ya mtu na dada yake imesogezwa mbele toka Novemba 28 mpaka Januari 2024. Sababu za TPLB walisema sababu ya kwanza ni kuwepo kwa ufanisi na kuzipa nafasi timu ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa ya ligi mabingwa barani Afrika, Simba na Young Africa, kwa ajili ya maandalizi. Kwa maana Simba wana mchezo tarehe 25 dhidi ya ASEC Mimosas katika uwanja wa Taifa, lakini pia tarehe 2 wanao mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy, ni mechi za kimataifa hizo. Lakini pia kwa sababu hiyo basi ilifanya waweze kusogeza mchezo huo kabla hata ya dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo taarifa kusema kwamba walisogeza kwa ajili ya kuwapa nafasi Simba kujiandaa zaidi dhidi ya Azam FC kama alivyodai Haji Manara ni uongo. Je, nini maoni yako? Asante na bye bye.